Wakulima wa kahawa kijijini Kangaita, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, wanakadiria hasara baada ya kilo 11,000 za kahawa yao kuibwa kutoka kwenye ghala la kiwanda chao. Walinzi wa kiwanda hicho walivamiwa na kufungwa kwa kamba na wezi kabla wizi huo kufanyika. Wakazi wanasema kwamba vitengo vya usalama huenda vinahusika kuwalinda wahalifu hao, kwani hii sio mara ya kwanza kahawa yao kuibwa.
Inaonekana usiku wa leo walikuwa na muda mrefu, kulingana na information kutoka kwa watchman. Wanasema waliingia hapa saa 7 usiku na sisi tulikuja kujulishwa saa 10 ikibakisha. Kwa hivyo ingawa tulifanya jitihada, tulipata ameshaenda.
Polisi iko karibu sana, wanajua. Tulipigia, kuna polisi wengine tulipigia kutoka Gishira na wakachukua hatua, wakapiga kwa polisi wa Gaki na Wagaki wakakuja, hata ikiwa alikuja akiwa amechelewa sana. Kwa hivyo wako karibu sana, lakini kwa kweli hawakusaidia.
We know that it has been a case where farmers, once they deliver their crop, they are left exposed. They have no fallback position. And therefore, one of the recommendations that we've made as a committee of the Senate is to ensure that there is a premium that's paid so that when such a crop is lost, maybe after harvest, during transportation, or during the auctioning process, that the farmer can get at least a fallback position.